Kupitia Jaji Bahati Mwamuye imetoa hukumu ya kusimamisha hatua ya kumbandua mamlakani Gavana Kawira Mwangaza. Hukumu hii inajiri baada ya bunge la seneti kuidhinisha mswada wa kumtoa gavana huyo ofisini jana. Mahakama hiyo imesimamisha hatua ya spika wa seneti kutangaza kiti hicho kuwa wazi, ikisema kesi hiyo itasikizwa tena, kunradhi, tarehe 17 Septemba mwaka huu.
Hatimaye nuru ya Kawira Mwangaza yanusurika kufifia baada ya mahakama kuu hii leo kusitisha uamuzi wa bunge la seneti kumtimua madarakani gavana huyo wa Meru. Kupitia uamuzi uliotolewa na Jaji Bahati Mwamuye, mahakama hiyo ilitaja kuwa kesi hiyo itapatiwa kipaumbele wakati wa kusikizwa na imetoa amri ya kusimamishwa kwa hatua ya kutimuliwa kwa gavana huyo afisini, vilevile ikimzuia spika wa bunge hilo kulitangaza kiti hicho kuwa wazi. Bunge la seneti lilikuwa limepitisha uamuzi wa kumtoa gavana huyo ofisini baada ya kikao kilichokuwa kinasikiliza kesi yake. Gavana huyo alikuwa amekabiliwa na mashtaka ya utumizi mbaya wa ofisi na ukiukaji wa kikatiba. Maseneta 26 dhidi ya 14 wakipiga kura kumwondoa madarakani.
Pursuant to Article 181 of the Constitution, Section 33 of the County Government Act, and Standing Order 86 of the Senate Standing Orders, the Senate has resolved to remove from office by impeachment Honorable Kawira Mwangaza, the Governor of Meru County, and the Governor accordingly ceases to hold office. The result of the divisions indicate that the Senate has upheld the following impeachment charges. Charge number 1, gross violation of the Constitution and any other law. Charge number 2, gross misconduct. Charge number 3, abuse of office.
Kesi hiyo itasikizwa tena mbele ya mahakama tarehe 17 Septemba, ambapo uamuzi utatolewa na kujua ipi hatma ya Mwangaza. Brian Tobiko, Runinga ya KU.